Msemaji wa tume hiyo Ravina Shamdasani amesema wiki iliyopita waasi hao waliwateka wagonjwa 116 kutoka hospitali ya CBCA Ndosho na wengine 15 kutoka hospitali ya Heal Africa kwa madai kuwa ni wanajeshi wa serikali FARDC na washirika wake. Umoja wa Mataifa unasema unaguswa sana na tukio hilo na kutoa hofu kuhusu usalama wa wagonjwa hao, wengi wakiwa na majeraha kufuatia mapigano yaliyoshuhudiwa Goma wiki kadhaa zilizopita. Aidha, Shamdasani ameeleza kuwa inasikitisha kwamba waasi wa M23 wamewateka wagonjwa wakiwa wodini na kuwapeleka katika maeneo yasiyofahamika. Mfanyakazi mmoja wa hospitali ya CBCA ambaye hakutaka jina lake kutajwa ameliambia shirika la habari la AFP kwamba utekaji huo ulifanyika usiku wa Jumapili iliyopita kuelekea Jumatatu, ambapo wanajeshi wa serikali na washirika wao walichukuliwa kwa nguvu, wakiwemo raia watano wa kawaida ambao baadaye waliachiwa huru.